Pumzi hiyo ni kwamba watu wanne wanaripotiwa kufariki mapema leo katika kaunti ya Wajir baada ya gari lao aina ya Land Cruiser kanyaga kilipuzi ilipokuwa njiani kuelekea mpaka wa Kenya na Somalia. Tukio hilo limejiri siku mbili tu baada ya gari jingine la abiria kukanyaga kilipuzi huko Mandera na kusababisha vifo vya watu 7. Magaidi wa Al-Shabaab wanatuhumiwa kuhusika na utegaji wa mabomu hayo ya ardhini, jinsi mwanahabari wetu Yusuf Mahat anavyoarifu.
Asubuhi ya kuamkia leo mwendo wa saa 3, gari aina ya Land Cruiser lililokuwa likisafirisha vyakula na abiria wanne lilikanyaga vilipuzi vya kutegwa ardhini na kulipuka.
Meel oo aqal aar iyo.
Maeneo iko katikati ya Gerile na Handaki Mashariki ndio gari aina ya Land Cruiser ilikanyaga vilipuzi iliyowekwa ardhini, na ni wanaume watatu na mwanamke mmoja walifariki hapo, na sahizi tuko harakati ya kuchimba makaburi ya kuwazika.
Viongozi wa eneo hilo wamethibitisha tukio hilo na kuwataka wakazi kuwa macho na kushirikiana na maafisa wa usalama ili kuzima hujuma za kigaidi.
It is very unfortunate that this incident happened only a day after the same incident in Mandera that we lost almost 10 people.
Japo mataifa ya Ufaransa yamepiga kengele ya hatari kuhusu uwezekano wa mashambulizi makubwa ya kigaidi nchini, serikali imesema imeimarisha doria na kuwataka Wakenya kutoa habari kuhusu mtu au kundi la watu wenye mienendo ya kutiliwa shaka. Yusuf Mahat Abdi, NTV, Garissa.